Jumapili tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 3 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Namungo FC versus Yanga, ukichimama nchale ukikaa nchale. Na habari nyingine nasema corona yaitisha kafu, Mzee Yusufu kurejea jukwaani. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga na Namungo kazi ipo leo. Majaliwa, uwanja utakaotumika leo kwa ajili ya mpambano huo wa ligi kuu. Klopp afunguka EPL kusimamishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na mipango ya TFF ya vuja. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Habari nyingine nasema bodi ya ligi Tanzania bara hakukaliki. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Namungo versus Yanga ni mechi ya kufunguka kushambulia. Na hapa kuna matokeo ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Polisi Tanzania walishinda goli 1-0 dhidi ya Ndanda FC. Stand United ikishinda magoli 2-1 dhidi ya Mbeya City. Mtibwa Sugar wakitoka sare na Biashara United. Lipuli FC wakikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar, na Mwadui FC wakishinda goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Rafiki wa Samatta akumbwa na corona huko nchini Uingereza. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema Yanga itamaliza dakika 90 na shangwe kilio. Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Liverpool kupewa ubingwa EPL ikifutwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kocha JKT aichimba mkwara ABC. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kumekucha, GSM fresh Yanga. Na habari nyingine nasema Deokanda apata zari Simba Sports Club, Mwalimu Kashasha amvulia kofia. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Morison awapa Yanga jeuri Lindi. Simba wampa Fei Toto njumu za Ulaya. Corona ya watikisa Ninja na Salamba. Ubingwa Liverpool pale pale. Na habari nyingine nasema takwimu zasema Simba balaa. Ni gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema ndio hivyo, EPL isipomalizika ubingwa wa Liverpool uko pale pale. Ubingwa ligi kuu, Liverpool inataka kutoa ubingwa baada ya miaka 30 ya kuwania kombe hilo bila mafanikio. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Arsenal iko serious ya ise inamtaka Diogo Jota. Na gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inasema mkataba wa Morison Yanga ni kufuru wa ise, ataingia wa jumba la kifahari mkoko wa maana. Yanga yaja na surprise Lindi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Simba sasa yaanzisha operation pointi 101. Amissi Tambwe awatuliza mashabiki Yanga. Na habari nyingine nasema corona yaitisha ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Corona virus yasimamisha michezo DRC Morocco. Hili ni gazeti la Dimba Jumapili likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.